Eneo la kata ya Mgori kuna msitu unasemekana wa hifadhi hapo juu hapa. Tukiangalia katika jiografia hii tangu mwaka 1992 hivi kama sijakosea, walisema kuna msitu wa akiba hapo. Mara wanasema wataongeza, wameukata kwanza ule msitu, wataongezea watu hifadhi ili angalau na ukanda wa kwanza wao wanautumikia. Lakini hicho hakufanyika mpaka leo hii. Hawa watawala tulionao, ndugu zangu, kwa kweli hawatutoshi. Siwapigi vita kwamba msiwachague, lakini tunavyowaangalia mara zote, siku zote, kwanza nawapa pole. Kero tulizonazo kubwa ni huu msitu ndugu zangu. Mpaka hivi leo tuko hapa hatujui tima yake ni nini. Wataendelea kuwakamata au watawasogezea mipaka ambayo wataianisha kwamba hapa itakuwa ni mwisho wa msitu na huku itakuwa ni makazi ya binadamu. Bado hakieleweki hicho. Na kitu kingine, ndani ya kata hii ya Ngimu, ndani ya kijiji cha Lamba, kuna vitu vinafanyika ambaye sio vizuri, vinawakera sana wananchi. Isipokuwa sio wote tunaweza tukasema. Na mimi kama mwenyekiti nasema kwamba tulikuwa na ujenzi wa madarasa pale. Walikuja watu wa wilaya hapa wakatuletea longolongo, sijui mwenyekiti wa chama wakati amefanya nini, wa CCM sio wa Chadema, sijui amekula shilingi 500,000, sijui amepeana vipi na mwenyekiti wa kijiji, madarasa mpaka mna. Naongea uongo, naongea ukweli? Kama ni muongo mseme wewe mwenyekiti unaanza kujipalia. Na mimi Mheshimiwa Lissu sitaki kitu chochote, ila nataka nibaki kama mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Ngimu. Kwa hiyo kero yetu ni hiyo ndugu zangu. Kwa hiyo mpaka leo hatujui kinachoendelea. Sasa wameendelea kufanya madudu yao mpaka hivi leo hatujui, tuko gizani, tuko gizani sana. Ila kwa hayo machache, kwa sababu muda ni sio rafiki, kubwa la ambalo linatuumiza ni haya majengo.
Wewe diwani, wewe diwani, wewe si uligombea udiwani hapa? Ulizungumza nini wakati unagombea? Usiende. Mpe mic. Kuna shida gani zinaendelea hapa kaka?
Makamanda peoples, kero yangu ya kwanza, juzi kati tumeibiwa 500,000, wakati hizo hela zimetokana na utaratibu wa wananchi wa kijiji cha Lamba, na aliyochukua hizo fedha 500,000 ni mwenyekiti wa chama cha CCM.
Diwani.
Nashindwa hata kutamka.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Naam.
Nyen anyang'eye. Motarayen. Tangu mimi mbunge mwaka 2010 najua kuna vita huku ya huo msitu. Watu wangapi wamenyang'anywa maeneo yao? Kwa nini hamsemi? Wewe diwani, kwa nini useme? Watu wangapi wamenyang'anywa mifugo yao? Watu wangapi wamepigwa mafaini ya ajabu ajabu? Mimi nayajua, kwa nini wewe huyajui?
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeanza kuliongelea hili kwa sababu limefanyika Lamba, liko ndani ya kata ya Ngimu, lakini walitumia fursa ya kuwepo hapa mwenyekiti wa halmashauri, niseme kwamba huyu mwenyekiti wa full council anaitwa Elia Dega.
Mimi nataka utuambie hivi, sikiliza.
Naam.
Sikiliza. Sisi tumekuja wageni hapa wananchi. Kuna tatizo hapa. Watu wananyang'anywa mashamba. Tuambie kwa takwimu ulizonazo, watu wangapi wamenyang'anywa mashamba? Watu wanasema wengi, mia ngapi? Elfu ngapi? Watu wangapi wamebomolewa nyumba zao? Watu wangapi wamenyang'anywa mifugo yao? Unaelewa? Vitu vya nini? Haya ni mambo magumu kiasi gani?
Asante. Mimi nitamke rasmi kwamba kama nilivyokuwa mgombea baada ya kunyang'anywa haki yangu, nafikiri wanaelewa ni watu wa hapa, ni watu wasiopungua chini, yani kwenye eneo la kata ya Ngimu ni watu wasiopungua chini ya kama 1300 na kitu hivi, kwa sababu wamejaribu kunishirikisha niende kwa mwenyekiti wa halmashauri Bwana Elia Dega, nikamwambia nikienda mimi nitaenda kutia sumu, lakini nawashaurini kwa sababu Tulikotoka sisi, yani maanake ni kwamba kuna hatua baada ya hatua, na kulikuwa na eneo ambalo pia limewekwa kama akiba, lakini badala yake wakaja wakawageukia wananchi wetu wa kata ya Ngimu. Leo hii ndio wamefanya msitu wa tarafa ya Mgori ndio sehemu ya kuingiza mapato, mheshimiwa. Na ndio mpaka sasa hivi nilipo sasa hivi tunavyoendelea kuangalia Lamba, niseme kata ya Ngimu tayari watu wameshakuwa maskini kwa kiasi cha kutosha. Ndio maana unavyoangalia mabango yamesimama pale yanataka haki iwepo, kwa sababu huu ni msitu wa akiba ya tarafa ya Mgori, haukuwa ni msitu wa serikali. Ndivyo ilivyokuwa mheshimiwa. Lakini pia bado tunaendelea kupata mamluki kutoka sehemu ambaye wanasema kwamba wanatutawala. Juzi wametubia 500,000 hapa, mwenyekiti wa chama tawala, niseme nani, CCM kata, wametuibia. Maana hilo liko wazi, kwa sababu alikuja nani mwenyekiti walikuja kumwibia nani, kumwombea ruhusa nani nafasi hapa, hilo ndio liko hivyo. Lakini bado tu kuna changamoto mbalimbali ambazo zipo, ambazo sisi kama wananchi wa kata ya Ngimu hatuwezi tukazisemea, zipo.
Asante. Naomba wakati anaendelea kuzungumza Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nilisikia kuna mtu amesema amelipwa milioni 7. Nani amelipa milioni 7? Karibu useme mwenyewe. Huyu alikamatiwa ng'ombe zake, amelipa shilingi milioni 7. Karibu eleza.
Kwa majina naitwa Cosmas Jumanne, nipo hapa Lamba. Juzi tumekamatiwa ng'ombe makundi mawili. Kundi la kwanza ng'ombe walikuwa 112 na wengine 53. Mimi mwenyewe nimetoka hapa tukaenda kukopa hela benki milioni 7 tukalipa. Nimezipiga picha kwenye simu yangu na SMS tunayo kwenye account number ya TFS. Na sio mara ya kwanza, tarehe 22 mwezi wa tarehe 28 mwezi wa pili naye pia nililipa 2,760,000, na pia makundi yalikuwa mengi. Kwa hiyo ile siku ilitoka hela nyingi sana. Hata juzi pia makundi mawili ni kama milioni 10 ilitoka. Na pia nilikotoka mimi kule tuna shida ya shule, tunajenga shule madarasa mawili na ofisi, lakini pia wananchi tunaendelea kuchanga, hatuna hela, alafu isitoshe tunatoa hela nyingi sana kwenye sehemu ya hifadhi. Na pamoja na hivyo, mimi tangia nimezaliwa sijasogea mahali hapa, na nilikuwa mfugaji, baba alikuwa mfugaji, tunachunga. Hatujasikia neno kwamba kukamatwa kwa ng'ombe. Na pia tumebomolewa. Kuna mzee fulani ambaye aliishi yapata miaka 34, amesema anaishi pale, lakini mwaka huu amenyang'anywa nyumba, imebomolewa, mashamba amenyang'anywa, wamekosa mahali pa kwenda. Kwa hiyo tuna kero kubwa sana. Zaidi ya milioni 20 imetoka kwenye kitongoji changu, na ukiangalia umbali wa kitongoji changu, shule yenyewe kuja Lamba kilomita 8, Ngimu kilomita 8, Poama kilomita 8. Watoto ambao tuko nao sasa ni watoto machokora wawindaji ambao hawajui maana ya shule. Kwa hiyo niseme hiyo kero inaniumiza sana. Pesa tumetuma kwenye akaunti yao ya TFS. Tunaye SMS tunazo.